Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimeweza kufika Airport Terminal 1 kwa sababu ya mapokezi ya Mwenge kimkoa, na mimi nikiwa kama scout media wa Ubungo na nimekuja kuwatambulisha kwamba nimefika eneo hili na nimeona mapokezi ya Mwenge ni mazuri na machache mawili ya kuuliza vijana wa scout ikiwepo Kisarawe na hata Ubungo pia na Ilala, tusikie nini na nini wanazungumzia. Twende kameramani. Naam, asalamu alaikum. Nimefika hapa na nipo na kijana, sijajua ni wilaya gani na shughuli gani hasa imemleta eneo hili. Hebu naomba tumsikilize, atajitambulisha majina yake na nini kimemfanya aje afike hapa.
Mimi ni kijana wa Ubungo Scout, naitwa Ramadhani Ali Asmani. Nimekuja hapa kwa mapokezi ya Mwenge Terminal 1. Kwa siku ya leo ni siku ya kizalendo sana, ndio maana tumekuja kushiriki.
Naam, je, unazungumziaje swala zima la mapokezi ya Mwenge kimkoa? Yakoje, yamepoa au yamechangamka au wewe kwa upande wako unaliekaje hili swala?
Mapokezi ya Mwenge kimkoa kiukweli yamechangamka, watu wana hamasa kubwa, uzalendo mwingi, kama unavyoona viongozi wetu wamefika kwa wingi, ni jambo ambalo linafurahisha katika nchi yetu.
Je, na unawaambiaje watu ambao hawakufika, ni scout wamekaa nyumbani na hawakufika? Je, unawaambiaje kwenye tukio hili la leo hasa muhimu maalum?
Kiukweli hawajaonyesha swala la kizalendo. Hili ni swala la kizalendo, inatakiwa tujumuike wote, tufike kwa wakati na tuweze kusapoti juhudi za Mama Samia.
Naam, huyo ni kijana tu wa wilaya ya Ubungo na ametoa mawili machache matatu, tumezungumza naye vizuri. Je, tukaangalie kwa scout wa Pwani wa Kisarawe wanasema wilaya ya Ubungo. Je, twende kwa wilaya za watu wengine ikiwepo Kisarawe, Rufiji na scout wengine ambao wamefika eneo hili. Hapa nipo na kijana mmoja wa Kisarawe, atajitambulisha majina yake na ana cheo gani na anasemaje kuhusu kukabidhi Mwenge kimkoa wa Dar es Salaam. Karibu. Ningependa kufahamu kwanza majina yako matatu, cheo chako katika wilaya yako na wilaya yako ya Kisarawe unaisemeaje kuhusu kukabidhi Mwenge kimkoa wa Dar es Salaam na unajisikiaje kwamba umekimbiza Mwenge kwa nia gani? Naam.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi Matenga, nimetokea wilaya ya Kisarawe na pia ndani ya wilaya yangu ni mratibu wa makambi ndani ya wilaya yangu. Pia ni master wa shule mbalimbali. Mimi nimefurahi sana kukabidhi Mwenge kimkoa hapa tumemaliza, namshukuru Mungu.
Je, na unawaambiaje ambao wana Kisarawe wenzako wamekaa nyumbani hawakufika eneo hili? Unawaambiaje kuhusu shamra shamra za eneo hili?
Kiukweli wamekosa mengi. Kiukweli wamekosa mengi hapa, kuna shamra nyingi. Yaani tutazidi kuwahamasa ili kipindi kingine waje wapate kuna kitu baadhi wanaweza
Naam, asante sana. Huyo ni kijana wa Kisarawe ameweza kusema mawili matatu. Okay. Hayo ni machache ya vijana kati ya skauti wa Kisarawe na skauti wa Ubungo. Sasa wenye jambo lao leo kwenye kukimbiza Mwenge kiwilaya, nipo na kijana mmoja wa Ilala, nataka aseme anaisikiaje siku hii ya leo na ina furaha au ina machungu na shamra shamra za Mwenge kimkoa zikoje? Twende tumsikie. Ningependa kufahamu kwanza majina yako matatu, wilaya gani unatokea na unazungumziaje kuhusu mapokezi ya Mwenge kimkoa, japokuwa na nyinyi ndio mnaanza wilaya hii kukimbiza Mwenge. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eladius Sagawa Barnabas. Kiukweli mimi nafurahi sana kwa sababu kwanza nafurahi sana kwa sababu Mwenge kimkoa umekuja kwenye wilaya yetu ya kwanza kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru sana.
Naam, asante sana. Basi hayo ni machache tu katika skauti na ni kijana wa Ilala ndo atufungia dimba letu. Usisahau kusubscribe, comment na kushare. Asante, tutakutana vipindi vijavyo. Mashamba za scout. Naona ni wilaya ya Mkuranga kidogo shamra zao zinachangamka. Wale naona ni scout wa Temeke, scout wa Ilala nao wakiwa na yao 1 2 3 na sehemu hizi kumechangamka kiukweli, niseme uongo. Eneo linavutia na vijana wamejitoa katika eneo hili.
Kijana mzalendo, mchapakazi, kijana makini, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa mwaka 2024, ndugu Godfrey Eliakim Mnzava.